Ebana, nipo na Jemedari Said bin Kazumari. Alikuwa anautazama mchezo wa leo kati ya Simba na Al Hilal. Naomba nipate mawazo yake kuhusu mchezo wa leo, yeye ameuonaje? Jemedari, umeonaje mchezo kati ya Simba na Al Hilal leo?
Mechi nzuri, intensity kubwa, ufundi mwingi, mbinu za kutosha. Ni mechi kipimo sahihi kabisa kwa Simba, lakini pia kwa Hilali na wenyewe pia naamini wamepata kipimo sahihi. Kile walichotaka kukiona kutoka kwa wachezaji wao nadhani hapo wamekiona sawa sawa. Unaweza kuona game ilikuwa na kasi kubwa, lakini sasa kwa sababu ilikuwa ni game ya mazoezi, unaona Simba walivyoanza sivyo walivyomaliza.
Ndio.
Wale walioanza baadaye wakaanza kubadilishwa badilishwa, then kukawa na matokeo yakabadilika, na kama hivyo Hilali na wenyewe wakapata bao, lakini pia Hilali waliingiza wachezaji wengine ambao pia walikuja kubadilisha mchezo.
Ndio.
Ni kama vile kuna wakati yani sub zimewasaidia Hilali, sub zimewaumiza Simba.
Ndio.
Lakini kwa sababu ni game ya kupima watu wao, kuna vitu positive umeviona.
Umeumiza Simba. Yeah.
Kwa mfano Ateba, the way alivyo score, you could see kitu alichokifanya Ladaki, muda wake aliocheza, unaweza kusema yes, kuna kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Fullback ya kushoto Mohamed hayupo, Nouma pia was good.
Noma. Yeah.
Jezi number 8, jezi number 11 wa Hilal, fantastic.
Hilal. Unadhani kuna utofauti mkubwa kati ya wanaoanza na wanaoanzia bench kwa upande wa Simba in terms of performance?
Baadhi wanahitaji ku pull up socks, wengine ni kwa sababu tu kuna watu wanacheza na wewe unatakiwa kusubiri na anayeamua ni mwalimu. Lakini kuna baadhi ya watu wanatakiwa kupull kwa sababu ukiangalia kama Kazi ameingia, Kazi anaitwa lakini eneo analocheza kuna
Ndio. Yeah, Hussein Kazi. Abdul Hamza.
Abdul Hamza, kuna Chamu, kuna Chemalon.
Chamou, Chemalon.
Ukimchukua Kazi, ukiangalia hiyo eneo analocheza unamhitaji kumwambia bana pull up, pull up.
Yeah. Yeah. Pull up.
Mwangalie Duchu Waidi anayocheza, watu walioko huko lazima umwambie pull up, sio?
Yeah. Yeah.
Lakini tofauti kati ya Shomari na Kijili ni yule anayepangwa.
Kijiji. Okay.
Yes, anayepangwa na mwalimu. Otherwise Kijili anakupa kitu, ukimuona Shomari anakupa kitu.
Yeah.
Yeah.
Na kwenye league msimu huu tunajua Simba wameukosa ubingwa miaka 4. Unadhani wana chance yao ikoje msimu huu?
Chance ipo kwa sababu wana timu ambayo angalia namna walivyokuwa wanacheza, speed kubwa, vipaji vipo, na unajua wakati mwingine unaweza kuwa na timu nzuri, ina wachezaji wazuri wengi alafu usifanikiwe.
Ndio.
Kuna tofauti kati ya kuwa na wachezaji wazuri na kuwa na timu.
Ndio.
Unapaswa kuwa na wachezaji wazuri ambao wanakutengenezea timu.
Ndio.
Kama Simba wakifanikiwa kuwa na timu, wanaweza kugombea kikombe.
Ndio. Sawa sawa. Na wewe tunajua ni CEO pale JKT Tanzania. Vipi unadhani chances za JKT, prospect ya JKT msimu huu kwenye ligi zimekaaje?
Sisi sio watu ambao tunaishi nje ya uhalisia. Sisi hatugombei kikombe. Timu ambayo imetoka kwenye msimu jana ndio tulikuwa tumepanda daraja, tukacheza playoff. Msimu huu tunataka kuondokana na hiyo adha ya kucheza playoff, tubaki kwenye ligi tukiwa comfortable. Watu wakicheza na sisi wajue wanacheza na timu. Kwa hiyo tunataka kubaki, tupeleke message kwa watu kwamba Isamuhyo sio sehemu nyepesi, na tukija kwako ujue kuna wanaume wamekuja kucheza na wewe.
Ndio.
Lakini tubaki kwenye ligi, tutoe na statement kwamba hatujabaki kinyonge.
Ndio. Ndio.
Yes.
Sure. Swali la mwisho labda kwa kuangalia kocha Fadlu amekuwa na mbinu ambayo anatanua sana uwanja, na kikubwa ni kwamba unaweza ukasema skills, I mean mbinu zake zimeanza kuingia ndani ya timu. Je, unadhani ni kwa kiasi gani timu inacheza kwa anavyotaka Fadlu au bado tumpe muda timu iendelee ku catch up na plan zake?
Iwe inacheza vizuri, iwe inacheza vibaya, muda aliokuwa nao kwenye timu ni mdogo.
Yeah.
Bado asipewe pressure.
Yeah.
Asipewe pressure.
Yeah.
You need time, falsafa ziingie kwa wachezaji mpaka wafanye kile ambacho wewe unakitaka kitokee kiwanjani.
Yeah.
Give him time, mwacha aendelee kuyafanya, yani kuchukua mawazo yake kuyaweka kwa wachezaji, wachezaji wayaishi maono yake, Alafu Simba watakuja kupata kitu kwa baadaye.
Yeah, pia tumemwona Aishi Manula, tumemwona Hussein Abel, tunajua kiwango cha yule Mwarabu, lakini pia tunajua kiwango cha Kamara. Wewe ungekuwa wewe kocha wa Simba, golini unadhani ungemweka nani?
Anayefanya vizuri mazoezini ndo anapaswa kuanza.
Okay. Lakini tumeona kiwango cha Manula leo, first half alivyocheza. Tunajua hajacheza muda mrefu sana. What are your prospects kwa kuhusu timu ya taifa, arudishwe au una mtazamo gani?
Hajapata muda wa kucheza, kwa hiyo anawezaje kurudi timu ya taifa? Ndio kwanza leo anacheza game. Siku zote amekaa miezi mitatu yuko nje. Timu ya taifa mtu anachaguliwa kwa sababu ya kucheza.
Ya kucheza.
Uchezi, yani kwa sababu Aishi hajafanya hata pre-season. Mtu anaweza kuniuliza kwamba kwa nini akina coach mchezaji wa Yanga yule goalkeeper wa Yanga ameitwa achezi Young Africa na mwenzie Ali Salim achezi Simba, lakini hawa wamefanya pre-season.
Yeah. Acheze Simba. Yeah, sure.
Sio? Wamefanya pre-season. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wako tayari. Aishi hajafanya pre-season. Leo ndo anacheza kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Ndo oya, oya, mwache watoto wangu bwana. Wache hapo hapo. Nje wapi bwana? Kwani hapo wanaharibu nini? Mimi natokea wapi? Waache hapa. Kwani hapo wamemzuia nani? Wewe vipi bwana?
Yeah, na tumeona uwanja huu mpya kabisa, the KMC Complex umefunguliwa msimu huu. Unadhani ni kwa namna gani KMC Complex hii hapa inaonekana uwanja wa kisasa kabisa? Je, timu zingine ziingie katika mfumo huu wa kufungua viwanja kama hivi au unadhani KMC Complex itakuwa na impact gani katika soka la Tanzania?
Acha kuzunguka bwana. Hao wamefanya kitu kikubwa, wana kiwanja. Wewe sema watu ambao hawana viwanja, timu kubwa ziige hiki kilichofanyika hapa, watengeneze viwanja. Wasisubiri siku ya kutengeneza kiwanja cha watu 40,000.
Yeah.
Wanaanza kuchangisha watu, wewe tajiri unaanza kuchangisha, oh, si tuchangiane tupate bilioni 30.
Yeah.
No, if you are really unataka kutengeneza kiwanja, wekeza, tengeneza kiwanja, full stop.
Sawa sawa. Nashukuru sana Bin Kazumari kwa muda wako. Asante sana.